Kiza yanachoma bila moto, ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha kiza kimetawala.
Ehe. Eh. Basi sawa, hamna shida. Eh. Hebu ngoja kidogo. We Samia. We Samia. Samia.
Be.
Nini kinachokimbiza? Kuna shida gani?
Hamna.
Hebu ngoja kwanza. Hivi una shida gani? Mbona uko nje hamna chochote? Sikia Samia, mimi nakujua kuliko unavyojijua wewe. Hauko sawa. Nenda kalale, katulize ubongo wako. Ukishakuwa sawa, utakuja kuniambia kwa muda wako. Nenda kalale. Alafu kikaa sawa, uje unielekeze.
Oh, haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto, ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui, tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako, lakini nikawa daraja.
Kitu gani kinaendelea?
Kuna nini mume wangu?
Ni kitu gani unanificha kuhusu Samia?
Samia kafanya nini?
Usitaki kunifanya mimi sina akili. Punguani. Mimi nashinda kazini, taarifa za Samia nazipata za huku mtaani. Lakini unashinda nyumbani unajifanya hujui chochote. Na hii simu alionayo kaitoa wapi? Jibu, sinaongea na wewe.
Kweli simu nilimuona nayo Samia, lakini aliniambia na rafiki yake, ila nilimwambia airudishe. Sasa sijui bado kama yuko nayo.
Nitie Samia. Mwite. Nitie Samia.
Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu.
Sogea hapa. Sogea. Ah, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kitu Gani unanificha?
Hamna ninachokuficha kaka.
John ni nani kwako?
John ni rafiki yangu.
Kuna urafiki gani kati ya mtoto wa kike na wa kiume? Yaani muuza chips na mwanafunzi. Mnazimana vitabu? Mimi nahangaika kwa ajili ya kutafuta hela kusomesha wewe. Wewe unahangaika na uza chips. Si ndio? Na hiyo simu umetoa wapi?
Simu John alinunua.
Alikununulia?
Ndio.
Usinifanye mimi sina akili. Sawa? Alikununulia? Unajua maana ya kununulia simu hiyo? Hujui? Sasa nisikize kwa makini. Chukua hiyo simu hapa tunavyoongea sasa hivi. Chukua hiyo simu urudishie mwenye nayo. Na kuanzia leo mazoea yako wewe na John yakate mwisho. Nadhani umenielewa. Sitaki kurudia tena.
Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni. Na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako, lakini nikawa daraja. Ulipita kwenda kwa mwingine, ukaniacha na maumivu. Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tu.
Shem, nipo hapa na matatizo.
Shida gani Shem?
Kuna tukio lilitokea. Mimi nilikuwa nimesimama na John. Baada ya muda kaka alitokea. Mimi nilikimbia kwa usalama wangu. Nikamwacha John akiwa na kaka. Mpaka sasa sielewi John yuko wapi mpaka hadi muda huu. Nampigia simu zangu hapatikani kabisa. Na mimi kwake siwezi kwenda kwa sababu kaka ananifuatilia sana. Kila hatua nitakapopiga ananifuatilia na nazidi kuchanganyikiwa. Je, umekutana na John siku hizi?
Kikweli sijakutana naye Shem, na wala sijaongea naye. Ila Shem, mimi nilikuwa naomba nikushauri tu. Wewe ni mwanafunzi, kwa nini usifocus sana kwenye masomo kuliko mapenzi?
Sawa, nimekuelewa Shem, lakini kwa muda huu siwezi kufanya chochote kile. John asipokuwepo siwezi kufanya chochote kile. Hata shule yenyewe siwezi hata kwenda. Yaani nimekuwa ni mtu wa kulia tu, sikai kwa amani, muda wote wasiwasi tu. Nifanye nini shemeji? Mimi John ananipa wasiwasi sana. Sijui huko alipo ni uko salama au la, sielewi yani. Nimechanganyikiwa.
Anyway, kwa sababu ndo umeamua kuishi maisha hayo, mimi ngoja nikuache. Lakini Shem, kumbuka yule ni mwanaume, hutakiwi uwaze sana. Usiwe na stress kuhusu masuala ya mapenzi. Kama hayupo sawa au hayupo salama, lazima tutajua taarifa hapa mtaani.
Lakini na wasiwasi sana kuhusu John. Yaani nimechanganyikiwa, sielewi. Sijui nifanye nini.
Na umesema hujapata taarifa yoyote. Unazidi kunichanganya. Unataka nijihisi sijui niko wapi. Tafadhali shemeji, naomba umfuatilie John. Ukipata taarifa yoyote tafadhali naomba unijulishe. Na yule ukikutana naye naomba unipe taarifa mapema.
Basi sawa shemu, mi nitamtafuta na nitakupa mrejesho kama nitakuwa nimempata au la, lakini pia ngusitize, acha stress na usiwazie kuhusu hilo.
Mimi nitakufuata shemeji, na sitachoka kukufuata mpaka hadi nitakapojua ukweli kuhusu John.
Ningejua mapema ningelinda moyo wangu, lakini mapenzi ni kipofu, yanaumiza bila huruma. Haya ni mapenzi ya kiza, kila mtu anaumia, anayependa hakupendwa na anayependwa na
Hey, mama we. Ala.
Ah, Mpemba.
Eh, nipo hapa Mpemba. Haya. Nini sasa? Unakuja kuja wewe unakurupuka tu kama chafi yani. Unakuja tu pia. Nini bwana? Unakuwa muda mwingine unakuja hata kwenye kona lazima upige honi bwana, uangalie mwenzio naye anakuja ili usije kusababisha ajali bwana. Eh? Au unataka ulete hapa accident?
Sasa ulikuwa unafanya ujinga gani hapo?
Wapi? Hapo mimi nilikuwa naangalia watu kama vile machungwa yameiva, maana unaona watoto wanaelea juu ya samaki hivi, unaona vumbi limejaa, watoto wengi wanashangilia, ah, maji yanapita hivi, unaona barabara kabisa, magari yamegongana, meli tu zimerundikana hapo, ndege zinatua, kila mtu anaangalia hiki ni nini, vipala au vipala maalum. Eh, nilikuwa nafanya hapo. Umenielewa?
Yaani Mpemba unaongea sana. Yaani wewe kama redio, mi sabufa.
Ah, haya twende sasa, sabufa na redio vimekutana. Haya twende, we sabufa, umekuja hapa kufanya nini? Umekuta mimi na vitu vyangu. Haya, endelea na safari yako sasa. Kilichokusimamisha kitu gani hapa?
Naomba unisikilize. Yaani huu mguu ulikuwa wa kwako Mpemba.
Sasa mguu wangu mimi unao wewe? Haya, nipe mguu wangu basi.
Mpemba, kuwa serious. Mimi nina shida hapa alipo.
Yaani hizi bangi sasa hivi watu wanavutia chooni wanalewa nini? Huo moshi wewe unavutia hapa, si unatolea kwingine wapi bwana? Eh? Sasa wewe shida za kwako wewe uje uniambie mimi. Hauna shida, mimi nitakusaidia nini wewe? Mimi mwenyewe hapa pangu pakavu hakuna kitu hapa. Yaani usije ukategemea nitakupata buku. Hapa mwenyewe ndo naamka sasa hivi nataka nikaunge unge kwa nipate hilo buku. Haya shida yako wewe nini? Isiwe kawa pesa sikupi. Ah, pesa sina bwana. Isiwe kawa shida, ah, pesa sina bwana. Ah, una shida gani? Hebu nielekeze.
Ah, Mpemba. Acha kuleta mambo ya pesa. Yaani mimi hapa usoni nacheka tu ila moyoni na maumivu sana.
Ah, sasa aliyekwambia kwamba mimi ni daktari wa moyo nani? Hey, aliyekwambia mimi natibu mioyo ya watu? Mimi hapa ndo kama Muhimbili sasa. Una shida ya moyo wako unaniletea mimi. Wewe ongea shida yako bwana, uende bwana. Mimi moyo siwezi kutibia wewe. Kama una matatizo ya moyo bwana, wewe nenda huko hospitali bwana. Eh? Mimi sio doctor by professional. Wewe unajua kabisa mimi ndio mbao hapa mtaani. Hapa mimi ndo nimebarikiwa hapa. Hata hii pia sina. Unajua kabisa chembe jishikilie hii. Sina hiyo. Lakini hapa kwangu bwana. Haya, unataka nikusaidia nini? Maneno mimi nitakupa.
Mpemba. Namtafuta John. Leo ni siku ya tatu sijaonana naye wala kuongea naye.
John huyu huyu machipsi. Hivi wewe hapa zimo kweli wewe? Eh? Mbona unaendaenda kama vile gari bovu na wewe huoni mbele yani wewe hata side mirror uangalii. Hasa ngoja nikwambie kitu wewe. Wewe John si mtu mzima yule. Haya, wewe unahangaika kumtafuta sijui kapotea. John ukimkosa ofisini, si unamkuta nyumbani? Haya, nenda nyumbani kwake upesi kamwangalie kule. Hala.
Kote nimezunguka. Sijamuona. Alafu isitoshe masuala ya kazini, mimi nafanya naye kazi pale. Hayupo.
Ah, sasa kama ofisini hayupo na nyumbani hayupo, hasa ngoja nikwambie bwana, mbona kama vile uko serious? Lakini kitu kimoja bwana, eh? Jaki. Wewe sikia nikwambie Jaki machipsi bwana. Amka usingizini bwana. Amka. Wewe Jaki. Amka. Ehe, hapo sasa nakuona umeamka. Sikiliza kwa makini bwana. Hujue yule John bwana, yule John ni mtu wa mambo mengi bwana. Yule ni mzee wa totos. Mambo ya hapa yeye ndo mambo yake hapa. Eh? Anapenda sana mambo ya hapa. Sasa huenda yule bwana amefungiwa na mshangazi huko, heji mama. Linamwekea maji ya kuoga, linatia hiriki. Eh, akitoka kuoga linambeba mgongoni, linampeleka kwenye kitanda, linampetipeti kidogo, linampaka paka mafuta, linamfutafuta mgongo kidogo, linamnyosha nyosha, masaji masaji kwa mbali. Ah, wewe unaweza kurudi mtaani kwa staili hiyo? Huenda limefungiwa bwana kwa jimama bwana. Wewe John unamjua ndugu yako yule bwana. Wewe acha kuhangaika, tulia ofisini kwako pale, fanya biashara bwana. Eh, tena kama hivi hayupo, pale unapiga hata ganji kubwa bwana. Eh, hapo sasa utanipata buku tukimaliza hapa, sawa?
Ni kweli John ni mzee wa zeshen zeni umalaya. Ila tatizo kile kidemu chake mwanafunzi kinanisumbua sana.
Ama hasa huo ndo msala huo. Ah, we, hiyo ndo mbaya hiyo. We, kaa mbali. Hiyo ndo mbaya hiyo.
Sasa kama kile kidemu kinakufatafata wewe kinamuulizia Joni, huenda kinataka Abdalla kichwa wazi kile. Eh, Abdalla kichwa wazi wa Joni si hayupo. Sasa wewe mpe Abdalla kichwa wazi huyo. Yule ndo mambo yake yule, hakai yule dakika mbili tatu bila kutaka Abdalla kichwa wazi.
Ah, Mpemba, hivyo sio vitu vyangu. Sikiliza nikwambie, yule binti yule mara ya mwisho aliniambia kwamba amefumaniwa yeye pamoja na Joni na kakake. Baada ya hapo alikimbia akamwacha Joni kule. Sasa sijui kinachoendelea ni nini.
Ah, we hiyo zahma. Sasa we cha kufanya, lakini pia nikushauri bwana. Ah, singa kutia kwenye zahma bwana. We bwana kijana mstaarabu bwana, we mpole mpole bwana. Lakini angekuwa mwingine ningemuingiza mimi mkenge, ningemwambia we kampe Abdalla kichwa wazi. Unampa Abdalla kichwa wazi mwana mwenzio ndio kavimba. Ah, we kesi hiyo. Sasa nikwambie hata hivi tunavyoongea ongea habari za yule mwanafunzi, hata kumtaja yule bwana, hiyo ni kesi. Sasa cha kufanya ili serikali isije kaanza kudauti na wewe bwana, ikaanza kuwa na wasiwasi. Cha kufanya wewe kaa naye mbali yule mtoto. Eh, ah, shabash, mapema. Hakija wewe mkatae. Kila akija wewe mkatae. Mizimu yako inamkataa. Majini yako yanamkataa. Familia yako inamkataa. Wewe mwenyewe unamkataa. Yaani nyinyi wote jumla mnamkataa. Umeshaelewa? Inakuwa kataa kataa kataa. Ah, cha kufanya cha msingi zaidi. Wewe akikufuata tena, si anakuja kumuuliza John? Basi akikufuata wewe mwambie neno moja. Bwana John yupo salama salimini. Eh, yupo nyumbani ametulia. Hana shida yoyote. Atapunguza zile safari zile. Maana zile safari kuja pale na yule mwanafunzi watu wakikuona mtaani hiyo kesi bwana. Acha hivyo vitu bwana, sawa? Eh, kaa naye mbali. Sasa wewe ukiona amekufuata sasa hivi, mwambie bwana John yuko salama salimini, hana shida. Sawa? Eh, kwa sababu unasema mara alifumaniwa na kaka yake, mara yeye kakimbia, huenda kuna tatizo lipo hapo kati bwana. Mimi hakuna ninachokifahamu bwana. Ah, mimi sijui kitu. Tena huko mnitue kabisa wala sitaki. Sitaki zahma mimi. Mtu anarudi Malinda hana mkaanza kusema oh Mpemba kafanya nini? Ah, mimi sipo huko, sawa?
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza kosa langu ni nini, nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza,